Watu wengi waendelea kujiuliza mengi kuhusiana na mwanamuziki huyu wa muda mrefu mjini. Mwanamuziki huyu alivyokuja alikuwa anafanya kazi chini ya uongozi wa Hope Music. Kwa bahati mbaya hawakuendelea, waliachana na kila mtu kuendelea kufanya mambo yake. Mwanamuziki huyu aliondoka ndani ya Hope Music na kuamua kabisa kuachana na kila kitu ambacho kilikuwa kinahusiana na lebo hiyo. Baada tu ya kuondoka ndani ya Hope Music, alikaa kimya kwa muda mrefu kiasi kwamba watu wengi walianza kupata mashaka kuhusu karia yake ya mziki. Baada ya ukimya huo wa muda mrefu, mwanamuziki huyu alionekana akiwa ndani ya lebo ya Peace Music na kusaini mkataba na lebo hiyo, huku akaja na EP ya ngoma 4. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, hata EP hiyo haijafanya vizuri huko YouTube, kitu ambacho watu wengi walishindwa kuelewa na wakutegemea kutoka kwa mwanadada huyo. Lakini ghafla baada tu ya kuachia EP hiyo, alionekana tena kuwa kimya kiasi kwamba hata wapenzi wa mziki wake mzuri walitamani kujua ni kwa nini yupo kimya kiasi hicho. Alipotafutwa na kuulizwa, alijibu ya kwamba yuko busy na mambo yake ya chuo, ndiyo maana ni vigumu sana kwake kufanya mziki. Lakini cha ajabu na kitu ambacho kilianza kuwapa watu wengi mashaka ni hapo mwanamuziki huyo alianza kuonekana na meneja wake wa zamani ambaye ni Michelle Kayembe toka ndani ya Hope Music. Wawili hawa walikuwa hawana ukaribu wowote wala stori zozote toka kipindi hicho walivyoachanaga. Wengine husema huenda mwanamuziki huyo atakuwa ashaondoka ndani ya Peace Music na yuko kwenye harakati ya kujiunga na Hope Music. Juzi juzi kuna posti ya ushauri ambayo Michelle Kayembe aliposti. Mwanadada huyo alionekana kuja na kudondosha komenti yake kwenye posti hiyo, kitu ambacho kilishangaza watu wengi, maana wawili hawa walikuwa hawana hata hizo stori za mitandaoni, lakini sasa hivi ukaribu wao unaonekana mitandaoni siku baada ya siku. Ikumbukwe kuwa Michelle Kayembe ambaye ni meneja kutoka ndani ya Hope Music aliwahi kukiri kuwa mwanadada huyo bado anatamani kusamehewa na kupewa nafasi ya kurudi ndani ya Hope Music. Hii hapa ni Showline TV. Bonyeza alama nyekundu ili usipitwe na habari zetu.